Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro huko Kakamega kimetoa ilani kali dhidi ya wanafunzi wanaovaa mavazi ya kupotosha wakati wakihudhuria masomo shuleni. Chuo hicho kimepiga marufuku baadhi ya mavazi hususan yanayofichua sehemu fulani fulani za mwili, kikisema wanaovaa hivyo wanashusha hadhi ya chuo. Zakius Mwasame na maelezo.
Ni mavazi ya kizazi kipya maarufu .com. Unavaa na kufanana na kuvua. Kwenye ilani iliyotumwa kwa wanafunzi wote chuoni, usimamizi wa chuo hicho umewatahadharisha wanafunzi wanaovaa jinsi ya kupotosha kwamba hulka hiyo haikubaliki tena. Kwa mujibu wa wanafunzi, baadhi ya wenzao hasa kina dada wamekuwa wakivaa nguo za kuwavulia mbeko, jambo wanalosema linawaathiri wahadhiri pamoja na wanafunzi wakati wa masomo, kwa sababu wasemavyo wavyele, macho hayana pazia.
Personally, even me, I'm distracted as a student because we are in class and next to me is a girl who has not dressed well. So how am I going to concentrate what is the lecturer going to teach while there's some distraction beside me? That is a distraction. In fact, even a distraction to even some of the lecturers.
Now, we want to say that many times the school have been thrown into imbroglio, and therefore the memo was timely. Yes, the memo was good. And today, as we've been walking along the varsity in the streets, we are seeing a great improvement and changes. Yeah.
It's okay because watu walikuwa na dress vibaya kitambo and it would have affected some of our lecturers. So tukidress hivi official, it's better for our learning.
Has just come at the right moment when the school was going on a very wrong way, actually. And according to the memo, as per me, it is a right decision because this thing should have been done before.
Ama watoto wengine wasichana wetu wanavaa mavazi ambayo wanawacha matiti nje, nusu tumbo nje. Hiyo ni jambo ambalo tumefurahia sana university hii kuweza kukataa kutoa ili watoto wetu wavae mavazi ya heshima.
Hatua hiyo imekumbatiwa na wanafunzi chuoni humo wanaosema ni njia nzuri ya kukuza mienendo ya wenzao ili wakivua macho waone adabu njema. Usimamizi wa chuo hiki unaamini kwamba mavazi bora kwa wanafunzi ni sehemu kubwa ambayo itawezesha na kuchochea wanafunzi hao kutoka hapa chuoni wakiwa na maadili bora katika jamii. Zakius Mwasame, NTV, Kakamega.